So ladies and gentlemen, here is Julius Kamau. Na wacha nikuambie, leo alienda hadi kwa kanisa. He confront in front of the church on the service when is going on. Si ati anangoja ile kanisa. And by the way, he attacked church a lot. He said that church have been silent, have been the source of the corruption. You know, by the way, this kind of inaonekana kuna ukweli kidogo, kwa sababu if you look at behind, kuna hata mafadha wawili wa kanisa waliuliwa, ule Father Alois na Father John. And of course church never spoke about the death of those priests. It never spoke about it. In fact, Catholic never spoke about it. So it was just like that, na hao watu wakauliwa hivyo. So church never talk about those death of those priests, even though church has also included in other things kama vile corruption. Millions have been sent to churches, na makanisa inaweza kupewa pesa millions za mamilioni ya pesa, na of course zinakuwa among mahali watu wanajifanya ama wanapatikana wakinini ama serikali inaonekana ikijifichia kutoka kanisa, inaimba mamilioni ya pesa inapeleka pale. And Mr. Rigathi Gachagua has been saying all this. Even jana, the moment he concluded the conclusion, remember jana alikuwa upande wa Meru, 3 days he has been in Meru, na alisema ya kwamba kulingana na vile watu waliweza kutokea, so many people, ama President Ruto alikuwa na hasira sana even to the Kindiki, na alisema kana ya kwamba even ali confront everyone in the office, and he had also leo hakuattend the church service, alisema hata leo haendi kanisa. So you can imagine the bitter in this President Ruto. Anyway, that is how it is. So today Julius Kamau ametoka pale. He is one of the greatest activists. I know everyone knows this gentleman. Huyu ameshikwa mpaka jela zimemzoea. Huyu ameshikwa, koti zimemzoea. So they know about him. So, and he is a fearless gentleman. So what do you think when you saw him in the church? You know, this is very unique. Even though the only people walikuwa wamejaribu kuattack kanisa ni the, do you remember Gen Z wakitaka kwenda huko kwenye Ruto alipeana 20 million? That is the only the church Gen Z walijaribu kuattack. But this one, Julius alienda mpaka kanisa ndani when the service is ongoing, and he was like, "Kwanza msimame niseme chenye nataka kusema." And he was like, boom, you have to listen to me because we are almost attending to the 25th demonstrations this month, and we have US Church to be in the front line. Msibaki nyuma because also you priest mumeuliwa sana, wahubiri wenyu wameuliwa, watoto wenyu wanauliwa, you people, you are crying. So the church has failed a big portion in terms of the killing of the Gen Zs.
Nchi haijai kuwa huru, Afrika haijai kuwa huru. Ukoloni ndio inatumaliza. We must resist this system and very quickly. Our people are dying. How can it be you say that we have peace while police are killing us? How can you? There's no peace as long as there's no justice. There can be no peace as long as these people who are doing these evils, committing these injustices, are still in power. The church has got the power to speak out and make these leaders resign and be held into account. But the church has kept silent. We have kept silent, my people. We need action. We need truth. We need to act. Prayers cannot help us. We are reached a point where prayer. Acha nimwambie Wakenya na Waafrika, kanisa ni biashara. Tunafanya biashara neno la Mungu, na Mungu atasikia maombi yetu mpaka tuache kutumia neno la Mungu kufanya biashara. Kanisa ni biashara. Msikie na msikie vizuri, viongozi wa kanisa, viongozi wa nchi, polisi wote msikie, kanisa ni biashara. Mimi nitaongea ukweli hapa. Amen. We are not together. We are not together. Boniface Kariuki in hospital, fighting for his life. He was shot by a police officer. Why did Boniface die? Albert Ojwang was killed by a police officer for exposing corruption. Albert Ojwang died for exposing corruption.
Sina plan. At least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly. But for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress. Ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa, I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko, nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal.